Viwandani hapa jijini Nairobi kimevamiwa na maafisa kutoka mamlaka ya kuhifadhi mazingira nchini NEMA na kupatikana kwamba kinatengeneza mifuko ya plastiki ambayo ilipigwa marufuku kitambo sana. Mkurugenzi wa NEMA na maafisa wa upelelezi DCI walifika katika majengo ya kiwanda hicho na kunasa mashine na vifaa vinginevyo vya kutengenezea mifuko hiyo. Huyu hapa Zipora Karani akiarifu zaidi.
Mamlaka ya kitaifa ya uhifadhi mazingira NEMA imeonekana kuimarisha juhudi za kupambana na utengenezaji mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku. Leo hii juhudi hizo zilielekezwa hapa. Ni katika kiwanda cha kutengeneza mifuko ya plastiki katika eneo la viwanda jijini Nairobi. Takriban mifuko ya plastiki yenye uzito wa tani 1 zikanaswa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa NEMA katika kaunti ya Nairobi, Njoki Mukiri, biashara ya kutengeneza na kuuza bidhaa za plastiki imekuwa ikiendelea kwa siri licha ya marufuku iliyowekwa na serikali.
The team that came here on Monday, they actually found the people just manufacturing. And like you've seen, these bags are starting to come back, and we have to keep now having such raids and tell others who are doing this that it's just a matter of time. We are going to catch up with.
Bidhaa nyingine za plastiki zimekuwa zikiingizwa nchini kisiri kupitia baharini.
A big challenge because you see, like if you're talking about the port, it's not a small place. We have all these goods coming from China, from everywhere, and it's not like NEMA will be there to check every other consignment. And because it's not the role of all these other agencies, sometimes they are not able to capture. So it's until we work closely with the other agencies and they're able to bring in NEMA, maybe the KPA, the KRA, and everybody else, so that at least whenever they'll get these things, they can confiscate and call NEMA.
Marufuku ya matumizi, utengenezaji na uuzaji wa mifuko ya plastiki ilianza kutumika nchini Kenya tarehe 18 mwezi Agosti mwaka wa 2017 katika juhudi za serikali kukabiliana na uchafuzi wa mazingira, hatua ambayo imeonekana kuzaa matunda baada ya kiwango cha mifuko hiyo iliyokuwa imetapakaa maeneo mengi nchini kuonekana kupungua. Zipora Syokau, KTN News.
Shukran sana Zipora kwa taarifa.